Ulikuwa unasemaje? Maana nilikuwa napika.
Hivi mimi na wewe toka tuoane tuna muda gani muda?
Unamaanisha nini?
Nakuuliza naona niuliza. Nasema mimi na wewe tuna muda gani toka tumeoana humu ndani?
Miaka 4.
Oh, miaka 4. Hauoni tofauti kati ya humu ndani na huko nje?
Ila ni mipango ya Mungu ndio anayepanga na sio sisi, mume wangu.
Kwa hiyo Mungu anapanga mimi nikose, wengine wapate, si ndio? Ndio unachomaanisha?
Hapana mume wangu, ila tungejaribu kuwa na subra, tuwe na uvumilivu mume wangu, kila kitu kitakaa sawa.
Nikuvumilie. Miaka 4. Navumilia nini? Ingekuwa miaka miwili, miezi miwili, miezi mitatu ningesema navumilia, lakini sasa ni miaka 4. Hivyo unachukulia kama kitu yani rahisi rahisi tu. Nikuvumilie. Nimechoka. Nahitaji kuwa na mtoto. Sasa nisikilize. Nitakaloliamua hapa, wewe ndiye utakayechagua. Naongeza mke wa pili.
Mume wangu, unamaanisha nini? Ina maana ukaoe tena mke wa pili kweli?
Nimechoka. Nimekuambia, yani kwa nini mimi nisemwe? Natukanwa, nadharaulika. Wewe unalichukulia rahisi tu. Nimeshakwambia maamuzi yangu ndiyo hayo. Na sidhani kama yatabadilika.
Vipi kuhusu mimi? Unaenda kuoa, unadhani ndio suluhisho? Tumeishi miaka 4 tumenivumilia, leo kunivumilia tu mume wangu unashindwa. Unaenda kuoa, vipi kuhusu mimi? Wewe unaitwa baba, utaitwa baba, vipi kuhusu mimi?
Nishasema msimamo wangu ni ule ule. Maamuzi yangu hayabadiliki. Nahitaji kufurahi.
Hata mimi
Mimi nataka mtoto bana.
mume wangu.